Wataweza? Wakina mama mkoa wa Mbeya mmejipanga? Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote tumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyeruhusu mchana wa leo tuweze kukusanyika katika fukwe hizi za Matema Beach Landmark Hotel hapa Kyela, maalum kabisa kwa mkutano mkuu maalumu wa mbunge viti maalum mkoa wa Mbeya Maryprisca Mahundi. Pili, naomba nikushukuru wewe binafsi kakaangu Patrick. Asante sana kwa kubali mwaliko wetu wa kuwa mgeni rasmi katika mkutano huu mkubwa. Wewe ni kiongozi wa mfano. Karibu sana, pole kwa safari. Tunashukuru kwa kuwa na sisi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mbele yako ni jeshi kubwa, jeshi la kishindo, jeshi la ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Wakina mama, kufanikiwa sisi iko mikononi mwetu. Tuwe tukate shauri, tudhamirie. Yaani tunaweza kufanya mambo makubwa ya kushangaza dunia. Tuna uwezo wa kumiliki aseti kubwa za fedha nyingi, watu wakashangaa, kumbe umethamini 1000 yako. Usidharau 1000 yako. Unaweza ukajikuta umekuwa msaada kwenye ukoo wako, mpaka ukoo wako wenyewe pia ukashangaa, si wamekuzaa, si wanakujua, si wanajua wote mmekulia mle mle. Kumbe Mungu ametupandia vitu vingi ndani mwetu. Kwa hiyo tukijitahidi kujitambua, tukishirikishana vipaji ndani ya kwetu sisi Mungu alivyotuwekea vinaamka, si ndio eh? Mimi natamani Mama Chatanda, mwenyekiti wetu wa taifa, akiwaza mkoa UWT kichwani mwake kwanza ije Mbeya. Matendo yetu ya kujiweza kujikwamua kiuchumi na kuisaidia chama, mkoa, wilaya, kata zetu, tukaletewa barua za michango za kitaifa tukachanga, mkoa wa Mbeya mnasaulikaje? Mungu ametupitisha katika mikono ya viongozi mbalimbali. Leo Mungu akaruhusu Patrick Mwalunenge ambao wengi hatukuwa hatumjui, uongo? Tulikuwa tunamjua? Lakini kauli zake zikatujulisha yeye ni nani, si ndio? Zikatujenga imani, si ndio? Tukampa kura za kishindo, si ndio? Imani anaoijibu kwa kasi tunaiona, tuioni? Mwalunenge oye!
Na mimi ndo mwenyekiti hapa wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya, na nimeshajipambanua wazi, sina kundi, sina majungu, sina ufitini, na tumekubaliana na wenzetu pale mkoani, kamati ya siasa ya mkoa, kwamba sisi pale, na mama nadhani Gomole yupo ananisikia. Neno langu la kwanza nilisema kwamba asitokee mtu toka sehemu yoyote kutufitinisha sisi. Yaani mna mtu mzuri anaweza kusaidia chama, lakini mnaanza kumtengenezea tu figisu tu. Hivi niulize swali, mtu anayeweza kuwakusanya watu wote hapa na watu wametoa ushuhuda hapa toka moyoni na Mungu anasikia. Leo hii anakuja mtu anaongea kitu kuhusu huyo mtu kibaya, mnasema ni kweli huyo mtu mbaya. Hivi kweli Mungu atawaacha salama? Mtakuwa mmetenda dhambi kubwa. Mpeni mtu haki yake na mumpongeze anapofanya jambo zuri. Vitu hivi huwezi kukuta sehemu yoyote. Mimi nakupongeza sana mheshimiwa, sana. Na niwaambie wazi, mimi mwenyekiti wa mkoa wa Mbeya, mimi kwangu nilisema umoja kwanza ndani ya Chama cha Mapinduzi, siasa na uchumi. Uchumi si ndio huu?
Ndio.
Sasa mimi nitaachaje kumuunga mkono huyu? Na hili nalipigia mstari, nasema hivi, sio mbunge wa viti maalum tu, nataka hata wabunge wa majimbo wafanye haya mnafanya, sababu lengo ni kuwanyanyua watu wetu kiuchumi. Niliposema kwamba mimi nataka siasa na uchumi, nilikuwa na maana, na sikusema kwamba mimi nitafanya kila kitu mwenyewe, lakini mimi ni kutengeneza njia na miongozo.
Kila fursa inayojitokeza ya kuweza kusaidia wana CCM wenzetu, mimi lazima niunge mkono kwa nguvu zote. Kwa hata wabunge wa majimbo wafanye vitu vya aina hii kusapoti watu wetu, na hatutaki sisi kuona jumuiya zetu, wana CCM wenzetu wanapata shida na kuombaomba, wakati kichama ni kikubwa, wakati kichama ni kikubwa ndio kinaiongoza serikali. Na tukifanya hivyo tutakuwa kifua mbele sana kwenda kunadi ilani yetu na kunadi sera zetu, sababu kila mtu atakuwa ameshiba, kila mtu ana uhakika wa kumpeleka mtoto wake shule, anaweza kulima shambani akanunua mbolea. Na hiyo ndio ninayosema kwamba uchumi na nini? Siasa na uchumi. Mtoto akiumwa una uwezo kumpeleka hospitali mwenyewe. Watu wametoa shuhuda hapa, wanataka kutoa machozi. Haya ndio mambo ambayo tunataka tuyaunge mkono. Tuache maneno maneno ya kunong'ona nong'ona na ufitini ufitini, hauwezi kutusaidia. Mimi nishasema maneno na majungu kwangu hayana nafasi. Mimi niletee mipango na mimi nakuunga mkono, ili sasa usipate shida sana kwenye hili. Mtengeneze kitu kinachoitwa SACCOS ya UWT. Kama mtaweza leo hii mkakaa mkatengeneza uongozi sawa, kwa sababu kukutana tena hivi inakuwa ni kazi. Na wahakikishia mkishatengeneza hicho chombo, mimi nitaunga mkono kwa sehemu kubwa. Nitawatafutia wafadhili, nitawatafutia mabenki yaweke pesa za kutosha ili mkopeshane kwa masharti nafuu, muache kwenda huko kwenye umiza nini mikopo ya nini mnaita sio. Sasa kausha damu unakuta ni mtu ambaye CCM oye, Mama Samia oye, Mary Please,
Mwalunenge sema, Mwalunenge sema, sisi wanawake, sisi wanawake, akalulu akina mama.
CCM oye. Mimi kwa moyo wa dhati kabisa, kwa kweli najisikia furaha sana. Wakati naomba mnichague kuwa mwenyekiti, hakuna aliyekuwa ananifahamu. Ameongea mbunge wetu hapa. Ni kweli mlikuwa mnifahamu, lakini mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi halali. Na hiyo watu wasema bwana huyu hatumfahamu, hatumjui, imekuwaje na nini, lakini nawaambieni siku zote uongozi unatoka kwa, na mmeni surprise kweli, na nimefurahi mno toka moyoni. Toka moyoni. Kwa hiyo tuendelee kushirikiana. Niliona niliseme mapema nisije nikasahau kwamba nitawaunga mkono na ni lazima kieleweke. Mwakani tutashuhudia mambo mengi sana makubwa ambayo hatujawahi kuyaona, kwa sababu tunamwamini Mungu na Mungu anaweza. Muendelee kutuombea sisi, mimi pamoja na viongozi wenzangu level ya mkoa, level ya wilaya, sababu wao ndio wasaidizi wangu mimi kwenye level ya wilaya. Mtuendelee kutuombea ili tuweze kuwaongoza vizuri bila kumnyanyasa mtu na kumwonea mtu yoyote. Mwenyezi Mungu awabariki, mfanye shughuli yenu salama. Nina uhakika mwaka mnafanya lini tena hiyo? Disemba tena. Nina uhakika Mungu akitupa uzima Disemba ijayo na akatupa akatujalia tukawa wazima na mimi nikawepo, mtashuhudia mambo makubwa kabisa ya ajabu. Kama nilivyozuka kimiujiza miujiza, basi mshuhudie miujiza mikubwa kabisa. Sababu nasema haya mchana peupe na Mwenyezi Mungu ananisikia. Kwa nina uhakika tushuhudie miujiza mikubwa sana kwa wanawake wa mkoa wa Mbeya. Mheshimiwa Maryprisca na wajumbe wote wa hili baraza, hiki kikao, mimi sio mtu wa maneno mengi. Kama kuna mahali nimesahau kusema au kujambo kuliongelea, Nisamehe, lakini ninachowaomba tuwe wamoja, tusihubiri dini kwenye Chama chetu cha Mapinduzi, tusihubiri kabila kwenye Chama cha Mapinduzi. Hayo yatatugawa. Kwani sisi tunataka kabila, tunataka kutambika? Dini tunataka kujenga misikiti na makanisa? Tunataka kutumikia. Hapa na imani wapo watu wa dini zote, wapo watu wa makabila tofauti. Uongo kweli? Kweli. Na mimi nasema hivi, nimesema namuunga mkono 100% Maryprisca kwa yale anayofanya, na wabunge wengine wote wakianzisha kitu cha aina hii, mimi wanialike na nipo tayari kusapoti. Wabunge wa jimbo, wabunge wa viti maalum, maadamu wanafanya shughuli hii wanialike, mimi niko tayari na nitatoa sapoti kadri ninavyoweza.